Utoke. Tamwambia bwana, enda tafuta mahali kuchezea, enda tafuta watoto wenzako kucheze nao. Lakini alitii sauti, akasema licha ya mtoto anaenda, mimi naenda. Bwana asifiwe. Na akaenda, na Mungu akamwonyesha mahali kufanya nini? Atalala. Praise the Lord. Angalia, amefika pale, ameenda na nephew na his nephew, wakaanza kuargue kwa shamba. Sasa mimi nimekusaidia wewe, mimi ndio nikakuwa tu enda. Na mimi nikasema kwa sababu ya my nephew, wacha nikuchukue tu twende na wewe. Unanifuata tukaenda. Tena tunafika, badala ya mimi nimekuambia kaa hapo, wanaanza kuzozana mzozo. Lakini Ibrahimu hakuangalia hayo, alimsamehe na akamwambia ya kwamba wewe utakuwa ukilima ukienda huku, na mimi nikilima nikienda huku. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Alimsamehe kwa sababu yeye alimwambia chukua vitu twende. Alafu anafika, wanaanza kusema ya kwamba kwa mifugo zako, kwa sijui nini, kwa sijui umeniachia mahali padogo, anaanza complain, lakini hakuona hiyo, akamwambia ya kwamba lima ukienda huku, mimi nilima nikienda huku. Bwana Yesu asifiwe. Ah, praise the Lord. Wacha tuangalie huyu jamaa anaitwa Danieli. Utasoma Daniel 6:15 18. Praise the Lord. Huyu Danieli anatupwa kwenye tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akuchukue saa hii akupeleke Kisumu Mpaka, alafu akushike na akurushe hapo ndani. What will happen next? Basi twende tukawe Kisumu, alafu vile niko na Nairobi, nifike pale nikwambie twende tuone na gari tu kizuri, twende. Alafu tukifika pale, shetani aliyekuingia Judas Iskarioti akachukua 30 bob aniingie mimi, alafu nikuchukue ndugu drop ndani. What will happen? Kwisha wewe, sio? Because watakung'ang'ania, mwenye atashika masikio, mwenye atashika nini. Lakini tunataka kuangalia huyu jamaa, ambaye anaitwa Danieli. Danieli anatupa kwenye tundu la simba. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya imani alikuwa nayo, ni kwa sababu alimwita Bwana na alijua Mungu ni nani maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba hakuna simba yoyote mwenye walimtazama hivi hivi, which is not possible. It is only possible if you have faith and if you know the person whom you are serving. Bwana Yesu asifiwe. And when you continue reading the Bible, Biblia inasema ya kwamba kwa wale walimtupa huko, alifanya nini? Alifanya nini? Aliwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine. You can imagine. Basi mimi nimekufanyia yote, nimekuchukua, nimekupeleka, nimekutupa, lakini bahati nzuri hakuna kitu kimekugusa. Utanisamehe kweli? Utaniambia huyo mimi na care ni maji na mafuta, mimi na care.
Lakini aliwasamehe na akasahau. Lakini wewe ni Mkristo, mahali unakaa nyumbani ama kwa plot, wewe unajua kurusha maneno. Ukisimama kwa mlango na useme ya kwamba nguo zako zimeloa, jirani hakukuamulia, na ukasimama kwa mlango unaanza kumrushia maneno, wewe unaishi kwangu, sijui ukichukua nini, lakini nguo zangu zinaweza loa, na unaangalia, alafu unasema Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maybe mvua inanyesha kama yeye hayuko ama alisahau, lakini unataka kwenda kurusha, unaleta uadui, unasema huyu sitamsalamia, aliacha nguo zangu zikaloa. Alafu ukikuja hapa tunainama, tunainua, tunainama, tunainuka, tunainua mikono, tunamwabudu. Unamwabudu nani? Bwana Yesu asifiwe. Unainama, unainuka, unainua mikono, unamwabudu. Alafu jioni ukija uiname kuabudu, umetusi wanadamu leo mpaka jirani wakasema, unaona huyu kijana ametoka tu asubuhi, amebeba Biblia akaenda kanisani. What is not happening? Tunarudisha sisi kanisa letu kama Wakristo nyuma. Praise the Lord. Unaturudisha nyuma because wataanza kusema hivi ndio vitu wanafunza kweli, na sisi tunakataza. Samehe mwenzako uende mbinguni. Mimi sijakuja hapa kwa ajili ya kutabiria wewe kupokea magari. Biblia inasema ya kwamba na usipofanya kazi usifanye nini? Chora usile. Bwana Yesu asifiwe. Faith without action is dead. Sasa bwana tukuja tukubaliana hapo. We waste your time. We don't want to waste your time. We want to tell you, aje dhambi uingie mbinguni. Bwana asifiwe. Hey. Kwa hiyo pia wacha tuangalie hawa watu watatu. Daniel 3:12-28. Hawa watu watatu. Shadrach, Meshach and who? Mimi baadaye tutasoma. Hao watu walikuwa watumishi wa Mungu. Utaanza from there huko 8 ukienda, lakini mimi wacha nianze from what? From 12. Bwana Yesu asifiwe. Wakashikwa, wakatupwa kwenye tanuru ya nini? Ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Walipotupwa pale ndani, badala ya wale wamewatupa ndani waone wakichomeka, wanaona mtu wangapi? Atusome Biblia. Wakaona mtu wangapi? Wanne. Mtu wanne alitoka wapi? Wewe unaweza fikiria seti. Mtu huyu wanne alitoka wapi? Eh? Huyu mtu wanne alitoka wapi? Eh? Church. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya waone huyu mtu hao watu wanachomeka, wanaona mtu wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa na imani na walikuwa na malengo, wakasema ya kwamba sisi hatutathubutu kutumia nini? Eh? Hatusome Biblia. Eh. Understand the Bible. Hapo ni kweli.
Huyu mtu alitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utakuwa na shida mpaka useme ya kwamba "Ah, hapa na mimi hata sitafaulu," lakini nataka nikwambie ukweli ni kwamba kama unamwamini Mungu, Mungu atakutumia mtu wa nne. Bwana asifiwe. Kuna mtu wa nne ataonekana katika maisha yako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ataonekana wanne, lazima ataonekana. Praise the Lord. Elijah akachukua manabii wa Baali wakaenda. Walipofika akawaambia kwamba from 10 to 3 petrol actually, but it's okay, but something. Thank you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Akawaambia kwamba nataka muanze nini? Chimba mfereji, pangeni mawe, pangeni maji, fanyeni kila kitu, malizeni. Haya, mmemaliza hiyo. Nataka niwape assignment moja tu. Nataka muende mpaka Mungu afanye nini? Mpaka Mungu afanye nini? Eh? Alete? Eh? Ashushe moto. Bwana asifiwe. Nataka muombe mpaka Mungu afanye nini? Ashushe moto. Wakaanza, wakaanguka chini, wakabeba mikono kwa vichwa, wakapiga magoti, wakalia, wakafanya kila kitu, lakini Mungu hakufanya nini? Hakujibu maombi yao. Mungu wao hakujibu, akawaambia maybe analala, changamkeni, endeleeni. Kama mmekuwa gear 1, ongeza spidi kwa gear. Ah, maybe ako kwa safari amesahau. Kazeni kamba. Bwana asifiwe. Ah, maybe ameenda kutembea na hajui mko hapa, muiteni kwa sauti. Lakini Mungu hakufanya nini? Hakujibu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hakujibu. Waliomba, wewe wakulala chini walilala, wakubeba mikono kwa vichwa walibeba, wakufanya nini walifanya, lakini Mungu hakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika wasaa wa Elijah alisema nini? Walifanya hizo vitu na akasimama akasema nini? Niko nikana niambia nifanye hivi. Bwana asifiwe. Alisimama na akafanya kila kitu na akasema ya kwamba Mungu, ninakuaminia, na kama ni wewe Mungu ninatumikia, jibu kwa moto. Na moto ukafanya nini? Na ukafanya nini? Moto ulishuka na ukateketeza sadaka ama ukaramba sadaka. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunajifunza kuhusu imani. Bwana asifiwe. Najua pia sisi si hatuongea vibaya, lakini sisi miongoni mwetu Mungu wetu mpaka analala, kwa sababu the reason is that tumeishi hapo tukikuombea, unapata tunaishi tukiombea about one ile item, tukiitisha sijui mwenye ako na shida hii duka, mwenye ako na hii the same same problem. Mwenye ako na hii unakuja.
There's a problem. Maybe inafaa ubadilishe, kuna gia yenye baada hujafanya nini? Haujaweka. Yaani inafaa ubadilishe ndio Mungu afanye nini? Ajibu maombi. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Nataka nimalize kwa kusema ya kwamba sisi kama Wakristo, we walk in different places, we associate with other people from different places, lakini swali ni wewe kama Mkristo uko nje unasomeka aje? Mtu hajaokoka na kusoma wewe aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu hajaokoka anakusoma wewe aje? Wewe kama Mkristo. Paulo anatuambia ya kwamba sisi ni barua tunasomeka. Unasomeka aje? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know the problem with us. Mungu anataka kututumia sisi, lakini the problem with us, tumekuwa wasumbufu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa kama yule jamaa ambaye alikuwa kwenye kisima. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamii yake ilihangaika naye. Wanasema Biblia inatuambia kwamba walikuwa wameharibu mali ili apate uponyaji, lakini wakasikia kwamba kuna kisima Yerusalemu ambapo kuna wakati malaika hushuka, na malaika akishuka anatibua maji, na yule mgonjwa wa kwanza kuingia kwenye kisima anapata uponyaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuwa wasumbufu na tumekuwa wasumbufu kama huyu mgonjwa, kwa sababu licha ya huyu mgonjwa kuwa na imani, alikuwa msumbufu. Bwana asifiwe. Jamii yake ikang'ang'ana na yeye, ikang'ang'ana na yeye mpaka ikamfikisha kwenye kisima. Bwana asifiwe. Walipomfikisha kwenye kisima, Biblia inatuambia kwamba jamii yake ikamwacha, wakarudi nyumbani. Mimi nataka nikuulize swali rahisi. Wamehangaika naye kuanzia mwanzo, wamefika hapa, wamempeleka mpaka kwa kisima na wanamwacha hapo. Mbona walimwacha hapo? Mbona hawangemsaidia afanye nini? Aingie kwenye kisima. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamwacha kwenye kisima, wakaenda nyumbani. Mimi nafikiria na mafikirio yangu, mimi tunafikiria kitu yangu ni kama walitaka kumsaidia aingie ndani, lakini akaanza kusubuhi.